Kwa vikao hivi, ili mwalimu awe na akili ya kuwa tunasema stress ziwe free, yani asiwe na stress nyingi, ni lazima vitu vingine vya binafsi visimuondoshe kwenye kazi ya msingi ya kumfundisha mwanafunzi. Ukiwa na uchumi wako mzuri, hutahangaika na marushwa.
Kwa hiyo hotuba yako haijaboa hata kidogo, ilikuwa live mwanzo mwisho. Hao walimu walitamani kuendelea kusikiliza, lakini sasa una kazi zingine.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Sasa nimekuwa interested tena, nimejisikia vizuri zaidi kwenye hizi shule ambazo zinafanya vibaya. Kule kuna wadau wengi, kuna wadau wengi. Lakini leo kwa mfano hiyo inaitwa Oloimugi, sio Oloimugi. Naweza nikakosea vibaya, lakini baadaye nitaeleza vizuri, nitaelewa vizuri. Oloimugi, mwalimu mkuu yuko wapi? Sasa mwalimu nadhani hayuko comfortable. Hayuko comfortable kwa sababu shule yake inatajwa tajwa kuwa ya mwisho. Uko comfortable? Lakini nikimsimamisha hapa atasema sababu za msingi. Issue ni madawati. Nimezisoma shule hapa kwenye 20 zilizo drop zimo. Kwenye asilimia ndogo za mwisho zimo humo humo ndani. Kwenye grade za A na C na D na nini zimo chini kabisa. Hapo kuna shida. Na ndio maana nimepongeza taarifa hii, inatuonyesha indicator ya moja kwa moja. Ni lazima tuwe na mkakati kwa shule hizi. Kwa hiyo nilitarajia mwisho wa siku kwenye taarifa hii sasa tuseme kwenye shule hizi ngapi za mwisho, sababu ni 1, 2, 3 kulingana na maelezo ya mwenye mkuu wa shule, mwalimu mkuu na jamii husika. Alafu tuweke mikakati sasa ya kumitigate changamoto hizo ili wakati tunaokuja mwingine tusirudie kwenye changamoto za namna hiyo. Sasa maelekezo yangu mengine hapa ni lazima shule ambazo hazifanyi vizuri wafunge safari wakajifunze kwenye shule zinazofanya vizuri. Kwa hiyo wekeni ratiba hizo, ndio namna hiyo. Maana bila hilo itakuwa ina maana. Mwenyekiti wa kijiji hicho haweko hapa, afisa elimu wa kata yuko hapa, hawepo hapa. Na wao wapewe vyeti vya nini, mnasemaje? Ufaulu duni au bendera kabisa wakaitundike pale shuleni. Tafuteni bendera nyeusi, ufaulu duni, ikatundikwe pale shuleni. Wakiamka asubuhi wanaiona. Nataka nikuhakikishie watapambana hadi wafaulu. Diwani hatakubali. Kwa hiyo kwenye kikao hiki ambacho kuja atakuwepo diwani, wataitwa wote mbele hapo. Tutawaungua wote hapo. Kila mtu akitoka hapo ataenda kupambana. Suala la ufaulu tusimwachie mwalimu mkuu peke yake. Mkuu wa shule, mwalimu mkuu wana nafasi zao, lakini na viongozi wana wakati wao. Diwani anajisikiaje kwenye eneo lake la kijiji na kata yake? Ufaulu ni uko duni kiasi hicho. Lakini tukitaka kutoa pongezi hivi hivyo, diwani hawepo hapo, mwenyekiti hawepo hapo, na wengine wapo hapo, na wao wabebe pongezi hizo. Lakini wakitoka hapa ndani ya kipindi cha wiki moja wakafanya mikutano ya kijiji, wazunguke kwenye kile kijiji, wawaeleze, ndugu zangu, tumepewa bendera nyeusi ya ufaulu duni, sisi ni wa mwisho kwenye wilaya nzima. Wapambane, lakini tusiwapambe pambe. Wewe umesema wazi kwamba kuna watu walikuwa na madarasa matatu wakafaulu vizuri, ufaulu ukapanda, wameongezewa vyumba vya madarasa wameshuka. Kwa hiyo madarasa pia wakati mwingine sio sababu. Naweza nikaongea sana, lakini wacha niongee kwa sababu elimu ndio kila kitu. Shule hizi zilipofanya vibaya, mimi naguswa kama mkuu wa wilaya. Ukisikia shule ya fulani ya Kiteto imekuwa ya mwisho, mkuu wa wilaya anapokea salamu hizo ya kuwa mwisho. Ikifanya vizuri, napokea salamu za kufanya vizuri. Kwa lazima kila mmoja awe na commitment. Unajisikiaje wewe umekuwa mkuu wa shule au mwalimu mkuu, lakini shule yako inakuwa ya mwisho? Nataka niwaeleze, mimi kama mkuu wa wilaya hapa nina jambo la kujibu baada ya mwaka, baada ya mwezi, baada ya miezi, kwamba nimefanya nini. Unajisikiaje wewe kila wakati shule yako inakuwa ya mwisho, haifanyi vizuri? Labda niombe kitu kimoja. Afisa elimu wa kata ambayo shule hiyo niliyoitaja inaitwa Ulimwengu sio ni nini, inafanya mwisho. Afisa elimu wa kata yuko wapi? Vibaya. Labda tueleze.
Kuwa na amani tu. Yaani uko na DC hapa, kuwa comfortable. Jiachie.
Mimi
Karibu.
asante mkuu.
Kuwa na amani, yaani naomba uwe na amani, usitetemeke tafadhali.
Asante mkuu. Mimi shule yangu kufanya vibaya ni uhaba wa madarasa.
Madarasa mnayo mangapi?
Madarasa yako matatu. Sasa kipindi cha mvua zikinyesha watoto wanakaa nje. Yaani mvua zikinyesha watoto wanaingia kwenye chumba kimoja wote. Sasa walimu wakiwa wanafundisha wanaingia. Yaani hakuna yani mwalimu kwa mfano mwalimu wa darasa la sita akiwa anafundisha, halafu mvua ikanyesha, maana darasa la saba, darasa la nne na darasa la kwanza ndio wanaingia darasani. Lakini kipindi mvua ikinyesha wale watoto
Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba hatuna madarasa.
yani hatuna madarasa. Yani changamoto kubwa ya pale shule ya msingi Oloimugi ni madarasa.
Kwa hiyo tukijenga madarasa tukapambana madarasa yakapatikana, unataka kuniambia shule itakuwa ya kwanza kiwilaya?
Haitakuwa ya kwanza lakini itapanda.
Darasa yale pale kwenye bajeti ya sasa kama operation maalum, kwa sababu watoto wanasomea nje, sio jambo jema.
Pale Oloimugi tumepeleka milioni 6 kupitia mfuko wa jimbo kwa ajili ya kusaidia kukamilisha madarasa mawili ambayo yamejengwa na wananchi mpaka hatua ya gebo, lakini pia kupitia mapato ya ndani kwa mwaka huu tunaoandaa wa 24/25 tumepanga pia milioni 30, lakini ninachosema sasa hivi bado tuko kwenye mchakato, huenda ikapungua baadaye ikaongezeka.
Sawa.
Tumepanga pia milioni 30 kupeleka pale kwa ajili ya madarasa, lakini pia kupitia serikali kuu tumepanga pia pale madarasa.
Sawa.
Tunataka ile shule tuiokoe kama tulivyookoa Amei, Lengatei na Isukuta.
Asante sana. Sasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ameweka kipaumbele kwenye elimu. Ndani ya kipindi cha wiki 3 nitatembelea shule zile zote za mwisho, angalau nitaanza na hiyo ya kwanza. Siwezi nikatembelea zote kwa wakati mmoja, na mimi kama mkuu wa wilaya nione, nitakuja na kuahidi. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, fedha zimeshatolewa na tutasimamia. Kwa hiyo kisingizio cha madarasa kinakoma sasa. Kikisha koma sasa, una kazi ya kufanya. Unamwahidi nini mkuu wa wilaya?
Mimi nakuahidi kama mtatutekelezea kujenga madarasa yani na tukaongezea walimu kidogo, kwa sababu sasa hivi tuko walimu
Sasa tumeingia na kwa walimu kidogo, sio?
na walimu kidogo, kwa sababu sasa hivi watakuwa walimu watano, mmoja ametoka. Na kuahidi kwamba shule itafanya vizuri.
Ameniahidi mbele yenu kwamba shule itafanya vizuri. Haya, mpigeni makofi. Wewe ni mwalimu mkuu wapi?
Shule ya msingi Ndilali,
Ndilale. Uko pale kwa muda gani? Uko pale kwa muda gani? Yaani una muda gani uko pale? Miaka miwili, mwaka mmoja,
na mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili. Kwa nini ile shule inafanya vizuri kuliko shule nyingine? Ni miongoni zinazofanya vizuri. Mtu ananiliwa la kila sija kanipiga.
Kitu cha kwanza ambacho sisi tunakifanya na nilikikuta ni mikakati ambayo inawekwa ndani ya staff, kwamba watu wanafundisha kwa weledi, si tu kufundisha na kuwapima kila baada ya wiki moja. Na pia kamati ya udhibiti ubora wa ndani wanafanya kazi yake kila siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni gap kwa wengine, kwamba hiyo ni changamoto kwa sehemu nyingine.
Inaweza kuwa hivyo.
Ahadi yako kwa mkuu wa wilaya na wananchi hawa na viongozi hawa?
Ahadi yangu ni kwamba tutaendelea kufanya vizuri.
Asante, wapigeni makofi. Tuzingatie misingi ya kazi zetu. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu. Sisi viongozi tupo kwa ajili ya kuwatumikia. Kama kuna changamoto yoyote, muwe huru kuwasiliana na viongozi wenu. Lakini uhuru huo ufuate utaratibu pia. Wapo viongozi wenu wa kata, wapo viongozi wenu wa wilaya, na sisi wengine tupo wa wilaya pia.
Huwa tunaangalia pia na nyuso za wanafunzi ili tujue kwamba tunakwenda nao au vipi. Kwa hiyo hotuba yako haijaboa hata kidogo. Ilikuwa live mwanzo mwisho. Hao walimu walitamani kuendelea kusikiliza, lakini sasa una kazi zingine.